Tatizo la vifaranga kushindwa kutotolewa na hivyo kukwama kwenye mayai. Tatizo hili mara nyingi limekuwa likitokea wakati ambapo unyevunyevu unapokuwa umeshuka chini ya 60% wakati wa utotoaji. Na wakati mwingine huwa inatokea wakati ule ambapo unyevunyevu unaweza kuwa umeshuka zaidi kutoka kwenye mashine wakati wa utotoaji kutokana na sababu nyingi tofauti tofauti. Sababu hizo inaweza kuwa kukatika kwa umeme au mtu kufungua mlango wa incubator kwa muda mrefu kipindi hicho cha utotoaji. Hii huwa inapelekea vifaranga kukaukia ndani na hivyo kushindwa kutoka, na kile kimiminika ambacho kinakuwa kimezunguka yai kuweza kukauka kabisa na kuweza kumsababisha kifaranga ashindwe kutoboa yai na kutoka. Tatizo kama hili linapotokea, ni vyema kumsaidia kifaranga kuweza kutoka katika yai hilo, kwa sababu ukichelewa kumsaidia kifaranga huyo ataenda kuwa kilema na kushindwa kutembea kabisa. Na unapokuwa unajaribu kumsaidia, hakikisha unatumia maji ya uvuguvugu katika kumsaidia kifaranga huyo ili uweze kumtoa pasipo kuwa na changamoto yoyote. Unaweza kuona katika video hii jinsi ambavyo tunaweza kuwatoa hao vifaranga katika mayai hayo ambapo walikupokuwa wameshindwa kutoka na kuweza kuwasaidia kwa kuwapulizia haya maji ya uvuguvugu ili kuweza kuwalainisha na kuweza kuwafanya waweze kurudi katika hali ya kawaida, kisha kuwachukua na kuwarudisha katika mashine kwa ajili ya kuweza kukauka. Kwa hiyo hatua hii ndio inafanyika na kuweza kuwasaidia vifaranga hao ili waweze kukaa sawa na maisha yao ya kawaida yaweze kurudi. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Kuku Village ili uweze kupata video nyingi zaidi katika mafundisho ya vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na ufugaji wa kuku. Tafadhali usiache kusubscribe, usiache kulike, pia usiache kushare video hii na mfugaji mwingine yote au mtu mwingine yote yule ambaye anapenda ufugaji kama wewe. Asante sana. Naendelea kufuatilia na kuangalia video hii jinsi inavyofanyika hatua kwa hatua ya kuweza kuwasaidia hawa vifaranga.